Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Hapana, nilishakuambia masuala ya riba ni miongoni mwa matatizo makubwa sana. Hapana, hapana. Sawa, nitakupigia. Na mtazamaji wa Africa TV2, moja kati ya changamoto kubwa ambayo Waislamu wa sasa tunakubaliana nayo ni swala zima la riba. Unafahamu madhara ya riba? Unajua riba kiasi gani na athiri uchumi wa biashara yako ama pesa zako ambazo ulizokuwa nazo? Hayo na mengineyo mengi tutakwenda kupata majibu leo katika dakika 30 nzuri ambazo tunakwenda kukutana na kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Na kwa vile tunaamini Qur'ani ni mwongozo, tunaye Sheikh Muharram Mwaita ambaye yeye anatupitisha katika kutujibia maswali yetu na kutupa elimu fupi kuhusiana na suala zima la riba. Tafadhali tukajiunge na Sheikh Muharram kwa ajili ya kupata elimu. Karibu. Karibu katika siku nyingine nzuri, siku ambayo tumekutana tena hapa katika kipindi kizuri Qur'ani na Maisha. Ndio kipindi ambacho kipo hewani, na mimi nasema kila sana na wewe naamini unakubaliana na mimi kuwa Qur'ani ni mwongozo katika kila tunalolifanya. Basi Qur'ani hakuna ambalo halijalizungumza, na ndio maana Africa TV wakaona watenge dakika 30 kwa siku nzima ili wewe uweze kupata walau machache kuhusiana na maisha yetu, lakini kwa kupitia Qur'ani. Na mwenye jukumu hilo ni Sheikh Muharram Mwaita, ndiye ambaye tunaketi naye hapa katika Masjidi ya Anbiya Temeke kuhakikisha tunakwenda kukupa elimu hii. Elimu yeye anaitoa bure kama swadaka kwake, lakini pamoja kuna vitu vingine hataki kuzama sana. Anatuambia tukae darasani tusome, yani tusimalize yote hapa, lakini alhamdulillah tunafaidika na kuelimika. Sheikh Muharram, karibu sana. Karibu katika siku nzuri. Leo tunaliangalia swala zima la riba. Riba ni miongoni mwa tatizo kubwa Sheikh, ambao Waislamu pia wanaliingia, na wapo wanaokopa kwenye simu wakisema ile sio riba. Hayo na mengineo mengi tutakwenda kuyajua baadaye, lakini kwa kuanza Sheikh, aya zipo nyingi ambazo zimetukataza kuhusiana na riba. Tafadhali tupe aya moja, kwa sababu yupo mtu ambaye kila aya unayoizungumza yeye yupo na msahafu, anadurusu ama anaiandika kwa ajili ya kwenda kuifanya marejeo. Tupitishe katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria jambo kuhusiana na riba. Karibu Sheikh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, naomba niwasalimie salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli Sheikh Ayubu, swali la riba uliouliza, riba ndani ya Qur'ani imezungumzwa maeneo mengi sana.
Naam.
Na imezungumzwa kwa mitazamo tofauti tofauti, lakini mitazamo yote migumu, yote ni migumu. Kwanza aya tuliyoisoma ya biashara, kile kipande kifupi cha aya tulichokisema, naam, nasema Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha biashara na ameharamisha riba.
Naam. Katika kipindi kilichopita, naam. Na haramisha riba. Naam.
Hiyo tu ilikuwa inatosha kwamba Muislamu ajue kwamba riba ni haramu. Lakini ziko aya nyingine nyingi, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, enyi ambao mmeamini mcheni Mola wenu na muache, wadharu ma baqiya min riba, acheni vile vilivyobaki katika riba.
Katika riba.
Ya ayyuhalladhina amanu la taakulu riba adhafa mudhaafa, enyi ambao mmeamini acheni kula riba ziada juu ya ziada. Hizi zote ni aya ambazo zinazungumzia riba kwa mitazamo migumu, lakini katika maelezo ya Qur'ani ambayo wanawachuoni wanayangalia kwa mtazamo wa tahadhari sana katika swala la riba ni pale Allah alipotoa tahadhari au alipotoa kemeo kwamba watakaofanya ubishi wakaendelea kula riba basi wajue kwamba wanajitangazia vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah, tena Mwenyezi Mungu sio mchezo. Allah tunusuru.
Sasa wenyewe wanasema kwamba hakuna dhambi ambayo Allah ametangaza vita kwa wanaoifanya zaidi ya dhambi ya riba. Kwa hiyo riba kusema kweli ni kitu kimoja kibaya sana. Lakini kwa bahati mbaya riba kuikwepa sasa hivi imekuwa ni jambo zito sana.
Na hizi ndio zile zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba itakuja wakati watu watakula riba, na atakayejizuia kula riba basi atapatwa na vumbi la riba.
Sallallahu alaihi wasallam. Atakayejizuia kula riba basi vumbi
Basi hata vumbi litamkuta. Maana yake ni kwamba jamii itakuwa imeharibika kwa riba. Hebu angalia sasa hivi matangazo ya mikopo.
mingi mno, mingi mno.
Yaani ni mengi, matangazo ya mikopo yamekuwa mengi mengi sasa hivi kwenye mitandao, kila unapofungua ni mikopo. Mabango barabarani humu yamejaa ya mikopo.
Sikwambii vyombo vya habari.
Na mikopo hiyo yote si mikopo ya nini, ni mikopo ya riba.
Kausha damu, unajua Sheikh kausha damu?
Si hata sijui mimi kama kausha damu si.
Upo kausha damu Sheikh, na wanakauka kweli, wanakauka kina mama. Allah wastiri.
Kwa hiyo ni muda, zama tulizokuwa nazo ni zama za hatari sana. Kwa hiyo tahadhari inatakiwa kuwa ya hali ya juu kuhusu swala la riba. Yaani tusiogope riba katika hali ya kawaida, bali
Hofu.
tuongeze hofu na tuongeze umakini, kwa sababu imekuwa nyingi sana riba. Ile wakati wa vumbi alilosema Mtume ni wakati.
Sawa sawa. Shekhe, wakati unazisoma zile aya nimeona aya nyingi zinaanza na enyi watu mloamini, enyi waumini. Riba inaonekana ina Mwenyezi Mungu anaichukia kwa sababu ametangaza vita, lakini madhara ya riba yani ni yapi? Kwa nini Mwenyezi Mungu anatukataza namna hiyo? Na Mtume naye akatabiri kwamba itafika zama, akasema ikafika zama kwamba riba itakuwa ni kawaida na isipokupiga riba basi walau vumbi itakupiga. Riba ina madhara gani Shekhe? Nadhani kwa vile kipindi chetu ni nusu saa, tupite katika yale maeneo muhimu muhimu ambayo mtazamaji anatakiwa ayafahamu. Riba ina madhara gani kijamii, kimaisha, lakini kidunia kiujumla? Karibu.
Asante. Wewe unanipa mambo ambayo mimi sio fani yangu. Mimi najua wapi madhara ya riba.
Kwa mujibu wa mafundisho,
Haramu, jambo likishakuwa haramu maana yake lina madhara. Sasa ukiniambia madhara ya kijamii, madhara ya kiuchumi, inabidi tuwalete watu wachumi hapa.
mimi najua kote huko uko vizuri, mimi wala sina shaka na wewe.
Kwa kusema kweli Sheikh Ayubu, sisi Waislamu kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa kuwa nacho makini sana tunapozungumzia mambo ya kisheria. Jambo la kwanza tunapozungumzia mambo ya kisheria ni kusikia na kutii, na tuwe na yakini kwamba chochote ambacho Allah ametukataza kina madhara kwetu.
Chochote ambacho
Hakiwezi kuwa na faida kitu ambacho Allah ametukataza. Na hata kama watu wataona baadhi ya faida, basi ujue hapo madhara ni makubwa zaidi kuliko faida zake.
kuliko faida yenyewe.
Na katika kanuni za kisheria za Kiislamu, hata yale mambo ambayo kuna yale mambo ambayo tayari yashaharamishwa na Mwenyezi Mungu, hayo hayana mjadala, na tunaamini kwamba yana madhara kwa 100%, ndio maana tumeharamishiwa. Lakini leo kunaweza vikaja vitu ambavyo havikuharamishwa na Mwenyezi Mungu, havikutajwa kwenye Qur'ani wala havikutajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Katika kuvihalalisha ama kuviharamisha, kuna zile kanuni zinazowaongoza, kanuni za kidini au za kisheria zinazoongoza mashehe kuweza kutoa hukumu kwamba hii ni halali ama ni haramu. Katika hizo kanuni mojawapo wanasema kwamba jambo likiwa madhara yake ni makubwa kuliko faida zake, hata kama lina faida, hilo jambo ni haramu,
Manake madhara ni mengi kuliko faida,
mengi kuliko faida. Vile vile madhara yakiwa na faida yako sawa sawa, vinaendana 50% kwa 50, hiyo pia ni haramu.
vinaendana hivi
Sawa? Inakuja uhalali ikiwa faida ni nyingi kuliko madhara.
kuliko madhara.
Kwa hiyo ima iwe ni faida tupu au faida ni nyingi zaidi kuliko madhara yake. Sawa?
Naam.
Kwa maana hiyo tukirudi katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, kila alichokikataza Mwenyezi Mungu sisi tunayakini kwamba hicho kitu si kizuri kwetu, kina madhara.
Kama kina faida, watu wameona baadhi ya faida, basi madhara yake ni makubwa zaidi kuliko hizo faida watu walizoziona. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuja kuharamisha pombe, akasema wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, pombe na kamari.
Na kamari.
Kwamba yani madhambi yake ni makubwa kuliko faida zake. Sawa?
Naam.
Kwa maana kwamba ukiangalia hii aya inaonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo ni haramu, ndani yake kuna faida, lakini hizo faida sio faida, ndio maana vikaharamishwa. Kwa hiyo ukiangalia katika suala la riba, kwanza kabisa madhara ya kwanza kwenye riba ni kuondosha mapenzi baina ya watu.
Sasa buku kwa 5,000.
Hey, mapenzi hakuna. Yaani mtu anayekuja kuchukua mkopo wa shilingi 10,000 aje arudishe 10,000 na mia, na 11,000, 12,000, huyu anafanya tu kwa sababu amelazimika, ameshikika, lakini hana mapenzi na wewe unavyomchukulia hii hela.
Ameshikika huyo.
Kwa hiyo jamii ikishagubikwa na riba, maana yake jamii watu wataishi ile, watu wataishi anania, kila mmoja anajiangalia yeye tu,
Bila upendo. Nafsi yake, ya Rabbi nafsi yangu.
nafsi yake. Lakini kwa mfano Ayubu, mtu amekuja, bana nikopeshe 20,000, ukampa 20,000, sawa, baada ya siku mbili nitakurudishia, baada ya siku mbili akakurudishia 20,000 yako. Hebu angalia mapenzi yule bana atakayokuwa nayo kwako makubwa.
Yapo na tunafanyiana hivyo. Kuna mtu unampenda kwa sababu nikishikika bwana Sheikh Muhammad nikimwambia tu.
Lakini unampa 20,000 na kurudishia 25,000. Kesho atakuja tu kwa sababu ana shida, sio kwamba atakuja kwamba anakupenda. Kwa hiyo mapenzi yanaondoka.
Moja kati ya athari kubwa kweli kweli za riba.
Athari kubwa za nini. Lakini katika madhara ambayo sasa yanatajwa na hao wataalamu wenyewe wa mambo ya uchumi, moja katika vitu ambavyo vinasababishwa na riba, katika madhara yanasababishwa na riba kwenye jamii kiuchumi, ni kwamba watu wengi hawatakuwa tayari kuwekeza kwa mitaji yao waliokuwa nayo. Matokeo yake mtu anakwenda kuweka pesa zake benki, anakula riba tu. Benki nao wanakopesha, anayekopeshwa yule naye pengine anayekopeshwa naye anakopesha.
Anakopesha.
Yaani kukopeshana, kukopeshana, kukopeshana. Mtu wa mwisho huko ndio anakufa sasa.
Mzigo unakuwa mkubwa.
Mzigo unakuwa mkubwa. Sasa haya ndio madhara. Kwa sababu gani? Wewe fikiria, mtu ana milioni 200 akiziweka benki kila mwezi anakula riba kiasi gani?
Nyingi sana.
Nyingi sana. Milioni 200 hii akiiweka benki, ni watu wangapi ambao watanufaika na ile hela?
Wachache sipo benki.
Wachache sana. Sijui kama wapo, yani zaidi ya yeye mwenyewe. Kwa sababu hao wote watakaokopeshwa wanaenda kuumia na ile hela, sio kwamba wanaenda kunufaika. Lakini angewekeza, akafungua kiwanda, akafungua kampuni, angeajiri hata watu 10.
Manake watu wangenufaika
Watu wanafanya kazi, watu wanapata mishahara, wanalisha watoto wao kupitia ile pesa.
kupitia ile pesa. Shekhe, tutarejea hapa. Muda naona leo umekimbia sana, sijui kutokana na mada ambayo unaizungumza ndo bahari yako hiyo. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa, usiondoke. Leo tunalitazama suala zima la riba. Karibu, tutarejea.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu.
Tumerejea, kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha, na leo tunatazama suala zima la riba. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanakula riba, Allah kunusuru. Pengine umesikia hiki ambacho shekhe amekizungumza, lakini shekhe, kutokana na kama tulivyosema pale mwanzo, tunatazama tu kwa uchache kutokana na muda. Kuna kitu kinaitwa utakatishaji. Yani kuna mtu fedha ya riba, yani mathalan shekhe, mimi nakopesha hela, mimi nakopesha 500,000 kwa 550,000. Hii 500,000 mimi nikaichukua 50,000 nikaidunduiza dunduiza kwa ajili ya kutengeneza jambo la khairati, ama kuchimba kisima ama kuwalisha mayatima. Tunauliza hivi kwa sababu yanafanyika, ama kujenga msikiti. Napata yani hela ya riba naijua, lakini faida ile ya riba niliyoipata nimeenda kufanyia mambo ya khairati. Kuna chochote kitu ambacho napata katika mizania?
Unamtapeli Mwenyezi Mungu, sio?
Unajua Ayubu,
Allahu akbar, subhanallah, Allah atuhifadhi.
Allah ameshasema kwa kupitia mtume wake. Mtume anasema inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Allah hakubali isipokuwa kitu kizuri, kitu cha halali. Huwezi kumpa mtu kitu cha haramu, unaenda kudhulumu alafu anataka kujitetea na dhuluma yako kwa unamuhonga Mwenyezi Mungu, sio?
Unampa rushwa.
Umpa rushwa. Hakuna hicho kitu shekhe. Wewe kama unataka kufanya kheri, tafuta mali kwa kheri. Kwa sababu maswali mawili tulisema, pesa umeichuma kutoka wapi na umeitumia wapi? Sasa pesa umeichuma kwa riba, alafu unaenda kujenga msikiti. Ukijenga msikiti tutauswali sisi, wala hakuna shida.
Mimi
Wewe unapata nini?
ambaye nimeujenga.
Utakwenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo sio sadaka. Na ndio maana wanawachuoni wa Kiislamu wanatufundisha kwamba ikitokea mtu katika mizunguko yako ya kutafuta mali ukapata mali kwa njia ambayo ni ya haramu, ukakumbuka ukajuta, kwa nini mimi nimechukua mali kwa njia ya haramu, wanakuambia lazima utakhalas nazo. Kutakhalas ni kujivua kwenye zile mali za haramu, sio kwenda kuzitupa, kwa sababu zile ni mali, mali haitupwi. Uislamu unapenda mali ihifadhiwe, lakini wewe kwa sababu umeichuma kwa njia ya haramu, kwako wewe ni haramu. Kwa hiyo itoe kwako, ipeleke sehemu nyingine ikatumike kwenye mambo mengine. Sio kwamba unaenda kutoa sadaka. Hapo hamna sadaka.
Una unachokipata.
Wewe unajivua. Kama kuna kujivua gamba basi ndio huko.
Unajitoa kwenye ile hela.
Toa kwenye ile. Ipeleke kwenye huduma za kijamii. Ndio hiyo, kama utaipeleka msikitini, utaipeleka kwenye taasisi, wewe peleka. Lakini sio sadaka.
Usitegemee.
Usijifanye kwamba wewe unaenda kutoa sadaka. Na hii mara nyingi ni ile mali ya haramu ambayo inakuja kwako kwa njia ambazo ima huwezi kuzikwepa au kabla ya hujajua ukazinduka, lakini sio unafanya makusudi ili ile pesa uipeleke kwenye nini,
Kama unajua ninachokifanya hiki mimi sio sawa.
kwamba nakopesha kwa njia ya riba ili ile riba nipeleke msikitini. Wewe utakuwa unamchezea Mwenyezi Mungu. Lakini umegubikwa na ujinga, ukawa biashara zako wewe ni hizo za riba, unakopesha, afu baadaye ukakumbuka, kwa nini mimi nafanya hivi vitu wakati naambiwa hivi vitu ni haramu? Sasa unataka kujitoa, ndio unapewa sasa huo mfumo wa kujitoa. Au kama hivyo umekuwa una pesa ambazo umeona kwamba huna sehemu ya kuziweka zaidi ya benki, benki zilizopo benki za riba, ukaziweka pesa zako ili kwa njia ya kuzihifadhi na kurahisisha mambo yako kibiashara. Ukakuta sasa pesa inazaa kule, kwa sababu benki wanazitumia zile pesa, wanakopesha watu, faida ikija nayo wanakuwekea. Sasa ukajikuta ulikuwa na milioni 100, ukifika unakuta unaambiwa kuna milioni 150. Hii imetoka wapi? Hiyo ni faida. Unaambiwa faida, faida ile.
Na wanaita faida siku hizi, hawaiti riba.
Sasa wewe ndio unatakiwa unaambiwa Uislamu unakuelekeza hii ili usiingie kwenye uharamu, hii peleke kwenye huduma za jamii, ile faida ubaki sawa.
Ile faida, ule mtaji wako baki nao.
Lakini hii ni kwa yule ambaye hana sehemu ya kupeleka pesa zake. Wewe una benki ya Kiislamu, kwa nini unapeleka sehemu ambayo unaenda kula riba?
Hakuna namna ambayo unaweza kuepuka, kwa sababu benki za Kiislamu
Lakini kuna jambo jingine, benki za Kiislamu zilizopo zinatosheleza?
kwamba sisi wote tuziangalie hizo.
Sio tu wote, kuna wafanyabiashara wengine benki za Kiislamu huduma zake haziwatoshi.
Kwa maana gani haziwatoshi? Kwa maana
Pengine kuna huduma nyingine hawezi kuzipata kwenye benki hiyo. Kwa mfano, mimi sisemi kwamba benki zetu hazitoshi, lakini inawezekana kwamba kwa wafanyabiashara wakubwa inawezekana kuna huduma za kibiashara ambazo anazihitaji kwenye benki nyingine ya Kiislamu hawezi kuzipata. Huyu hana lawama kupeleka benki kupeleka pesa zake kwenye benki nyingine.
ambayo sio ya Kiislamu,
Kwa hiyo benki za Kiislamu lazima zijipange kuhakikisha kwamba huduma zote wanazohitaji wafanyabiashara wanapata katika benki hizo, ili waondoshee udhuru, wasiwe na udhuru tena kupeleka pesa zao kwenye benki ambayo sio za Kiislamu.
ili waepuke.
Hiyo mmechomekea tu haipo kwenye nini?
Na muhimu pia, muhimu na tumeichukua.
Naam.
Miongoni mwa tatizo kubwa pia nilikwambia Sheikh, tutatazama yale mambo ambayo tunayonayo katika jamii yetu kwenye mitandao ya simu.
Hivi sasa kuna hilo tatizo pia. Unapewa 5,000 pamoja na sevu, kuna muda Allah tunusuru. Umepewa 5,000 unakuja kurudisha pengine 5,500.
Unapewa pesa au unapewa nini?
Unapewa sasa. Hapa kuna mambo mawili, wapo wanaotoa pesa na wapo kama unahitaji huduma, mathalan labda unataka umeme unapewa umeme, lakini kama umenunua 5,000 unakuja kulipia 5,500. Hii nayo inaingia kwenye riba hii ya kupewa kitu ambacho sio pesa.
Umemaliza swali?
Nimemaliza Sheikh. Ninajua hapo ulikuwa unaningojea kwa hamu.
Naam, huduma hizi za simu bana, kuna huduma mbili tofauti. Na hizi huduma yani kila siku unagundua vitu vingine, kila siku unagundua vitu vingine. Na hii si ajabu kwa sababu vitu ni vipya,
Dunia inaendelea.
dunia inaendelea, na vitu vyenyewe pia haviweki wazi sana. Wafanyabiashara wamekuwa wajanja sana, wanajua kabisa kwamba kuna baadhi ya huduma wakiziweka wazi kuna watu fulani hawatozikubali hizo huduma. Kwa hiyo zinawekwa kwenye siri siri. Kwa mfano mimi pamoja na wenzangu wengi tulikuwa tunatoa fatwa ya kwamba yani kuna tofauti kati ya kukopeshwa pesa na mtandao na kukopeshwa, tunaita kukopeshwa, kisi kukopeshwa, kupewa muda, kupewa huduma, kwa mfano muda wa maongezi.
Bidhaa.
Sawa eh? Ukiangalia ni kwamba ziada ya bei kwenye huduma haifanyi hiyo biashara kuwa riba. Unanielewa?
Nakuelewa.
Wewe unahitaji muda wa maongezi. Muda wa maongezi wa dakika 2 kwa kawaida kampuni fulani ya simu inauza muda huu kwa shilingi 500 mathalan.
500.
Wewe huna pesa keshi ya kununua ule muda wa maongezi, wanakupa muda wa maongezi alafu utakuja kuulipa baadaye ule muda wa maongezi. Sawa? Wanakupa dakika 2 lakini utazilipia 550. Hapa hakuna riba. Hapa kuna biashara.
Riba haipo hapo.
Hapa riba haipo.
Mimi natoa ziada lakini.
Unatoa ziada ya nini? Unatoa ziada kwenye huduma. Wewe umeuziwa kitu. Sawa? Wewe umeuziwa kitu, na biashara ni huduma na vitu. Kwa hiyo kuna mtu ananunua kitu. Kwa mfano, mtu ananunua kitenge shilingi 15,000 cash. Sawa? Lakini akitaka ajalipe mwisho wa mwezi anaambia 20,000.
Ili ulipe mwisho wa mwezi utalipa 20,000.
Huyo amenunua, huyo 15 kanunua, huyo 20,000 kanunua. Hakuna hapa ambaye ametoa riba. Wewe unao 15 toa sasa hivi upewe kitenge. Huna 15 unapewa kitenge, utakuja kukilipa kwa 20,000.
Na ndio ile makubaliano.
Ndio hii ya muda wa maongezi. Hiyo umeuziwa huduma ile inauzwa kwa shilingi 500. Wewe kwa sababu huna hela sasa hivi, huduma hii unauziwa kwa 550. Utakuja kulipa siku utakapopata.
Afadhali mara kwa hapa leo inanidunda.
Tatizo sasa sio afadhali. Tatizo ule mkataba unasemaje?
Kizidisha baada ya kipindi fulani inazidi.
Ile inazidi. Kama inazidi hapo kuna matatizo.
Manake unapewa labda ndani ya siku tatu, hiyo 550 usharudisha. Lakini siku tatu zikipita inaongezeka tena senti, inaongezeka.
Unaongezewa. Maana yake wewe tokea siku ya kwanza umesaini mkataba wa riba.
Pagumu hapo Sheikh Muharram. Pagumu hapo.
Ndio haya masala yanahitajika kweli wanawazuoni wakae wayajadili na kutoa fatwa. Mimi fatwa zangu za mwanzo zote kwa nasema kwamba muda wa maongezi hauna shida, kwa sababu ile huduma kuilipia ziada haina shida, kwa sababu watu wengi wanahisi riba tu ni ziada. Si kila ziada ni riba. Kuna ziada nyingine iko kwenye biashara. Ziada hii ya kulipia muda wa maongezi 550 wakati bei yake ya kawaida ni 500, lakini wewe unapewa unalipia 550 kwa sababu huna keshi. Hii sio riba, asili yake hii sio riba.
Hiyo ni biashara.
Lakini kwenye mkataba wenyewe kukiwa kuna kwamba unapewa kwa muda wa siku 3, baada ya siku 3 utalipa riba, tayari wewe umesaini mkataba wa riba.
Sasa mathalan mimi zisifike siku tatu nikalipa 550.
Sawa, lakini si ulisaini, ulikubali kulipa riba kama zitazidi siku.
Kama ikizidi unakubali.
Hapo mushkil.
Bonyeza moja.
Hapo kuna mushkil.
Sheikh, shukrani sana. Wallahi shukrani sana, nimepata faida kubwa. Naamini hata wewe mtazamaji pia umepata faida kubwa. Sheikh, kwa nusu dakika muda na umekwenda, naona Shamsi ananitazama sana. Wito wako, usia kuhusiana na suala zima la riba kwa jamii hususan Waislamu. Karibu.
Kwanza nimeomba niwaambie watazamaji wetu na Waislamu kwa ujumla kwamba masala ya biashara na riba tulivyowagusa hapa, tumegusa tu juu juu sana.
Kiuchache mno.
Waendelee kutazama vipindi vyetu kwa vyote, viko vipindi ambavyo vimezungumza kwa undani hivi vitu. Na masala haya ni masala ambayo ni magumu na mapya, kila siku watu wanagundua vitu vipya. Kwa hiyo wasishangae kwamba leo wameambiwa hivi, kesho wakaambiwa vile. Kwa sababu hata wafanyabiashara nao kila siku wanabadilika. Wanabadilisha badilisha ili kwenda kutafuta wateja kwa nini. Kwa hiyo wakibadilika kwenye uzuri wa uhalali mtaambiwa sasa hii badala ya haramu imekuwa halali. Wakibadilika kwenye ubaya, na baba hii badala ya halali sasa hivi ni haramu. Wasichoke na wala wasistuke kuona kwamba mbona kila siku tunabadilishiwa. Masala haya ni masala ambayo yanabadilika kila siku. Kwa hiyo na hukumu nayo inabadilika kila yanavyobadilika.
Shukran sana Sheikh Muharrami. Mimi binafsi nakuombea sana dua, Allah akuweke, akuhifadhi, akujalie kila la kheri. Haya unayoyafanya ni mambo makubwa sana. Na wewe mtazamaji ambaye umetazama Qur'ani na Maisha leo, bila shaka kuanzia leo utaichukia riba, hautoifurahia, na kama upo kwenye hilo basi Allah akujalie utoke huko ulipo, tubaki katika mikono salama. Kwa niaba ya timu nzima, kwa leo hatuna la ziada, tukutane tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa sasa sina la ziada zaidi ya kukwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.